Majina naitwa Fredi Malia, mwanafunzi wa kidato cha sita HGL Karatu Sekondari, ambao tumekutwa na mkasa wa kufukuzwa shule na kunyimwa kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha sita siku ya tarehe 29. Sababu ya sisi kufukuzwa ni mgomo uliotokea shuleni siku ya Ijumaa, ambapo walimu waliweza kuingia mabwenini wakiwa na silaha mbalimbali, wakidai kwamba kwa madai yao kwamba wamekuja kushughulikia tatizo la umeme, ambapo tatizo hilo huwa siku zote lashughulikiwa na mwalimu wa matengenezo, ambapo maamuzi yamekuja kufanyika, maamuzi ya bodi siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili tumeingizwa lock up, ambapo na wengine pia waliingizwa lock up siku ya Jumamosi, na wamekuja kufanya maamuzi ya kutufukuza bila kushirikisha wazazi, na wamekuja kufanya pia maamuzi yao bila kushirikisha sisi wenyewe ambao wanatushutumu kwamba tumefanya tukio hilo, ambapo kwenye shutuma hizo tumehusishwa watu 21 na wanafunzi shuleni tuko 370, ambapo kati yetu kuna viongozi na watu wengine. Na kilichopo sasa hivi ndo tunashughulikia masuala ya rufaa, ambapo tumeambiwa tukate rufaa, lakini tayari mtihani wa taifa ushaanza na wenzetu tayari wanafanya mtihani wa taifa, lakini pia walimu hawajaonyesha uthibitisho wote ambao unatuonyesha kweli sisi tumefanya makosa hayo. Walimu waliokuja kuangalia hilo tatizo ni walimu wa kiume na waliongozwa na makamu wa shule, ambapo walikuja na wakatuingilia, na mmoja kati ya walimu ambao niliwaona, makamu alikuwa ameshikilia rungu na wengine wameshikilia slasher za kufekea. Ukaguzi wa simu huwa siku zote unafanyika, lakini huwa unafanyika kwa mazingira ambayo yanakuwa ni rafiki na sio mida ambayo wamekuja. Wao walikuja wanasema wamekuja kukagua simu, ambapo wamekuja mida ya saa 6 usiku. Mida ya saa 6 usiku kwa kawaida ni mida ambayo wanafunzi unakuta tumelala au wengine wapo wanajisomea private. Lakini wao walifanya uamuzi wa kuja kusema kwamba wanakagua simu mida hiyo, lakini pia wakaongeza kisingizio kingine kwamba kulikuwa kuna hitilafu ya umeme. Hapana, watu walikuja kufahamu ni walimu kwa sababu pia ulikuwa una mwanga na vitu vingine. Kwa hiyo wanafunzi walifahamu kwamba pia ni walimu, lakini pia jinsi walimu walivyoingia, wanafunzi wengine walijikuta wakikimbia, na ndio hapo vurugu zilipoanza. Na mkuu wa shule usiku huo huo alifuatwa na kaka mkuu, ambaye kaka mkuu alivyomfuata alimuomba ushauri na akaomba aje aongee na wanafunzi ili aweze kusuluhisha. Na mkuu wa shule alikiri kwamba yeye hajaruhusu walimu waje wafanye hicho kitu usiku huo, lakini mwisho wa siku mkuu wa shule aliwatumia wao viongozi kwamba wao ndo waliochochea mgomo huo, lakini viongozi hao hawakufanya hilo tukio, na ndo mpaka sasa hivi tuliingizwa lock up, na mpaka sasa hivi ndo hivyo tumenyimwa kufanya mtihani wa taifa, na shule nzima wamelipishwa faini ya shilingi 93,000, na hata sisi ambao tumenyimwa mtihani kufanya mtihani wa taifa tumepewa pia tulipe faini ya shilingi 93,000.
Kwa majina naitwa Bitula Laban. Kikubwa kwanza hatujalizika na maamuzi ambayo yamechukuliwa, kwa sababu kama unavyoona hizo vurugu walianzisha walimu wenyewe, na sisi tukaona hatuwezi kutuliza, kwa sababu unaweza ukajifanya kelele kutuliza wanafunzi ambapo kwenye temba mwisho wa siku kaumia, afu nibakiza siku 2 nifanye mtihani wangu wa mwisho. Kwa maamuzi tuliyofanya ni kumfuata mkuu wa shule, lakini mwisho wa siku sisi ambao tumemfuata mkuu wa shule kwa ajili aje aongee na wanafunzi ndio tumeonekana tumefanya fujo. Lakini mbaya zaidi wametupeleka kituoni, kila tukiomba kuongea na wazazi basi tutaarifu mzazi nipo kituoni, kesho nina mtihani, ili ajue nini anafanya. Wakafunga tusiruhusiwe kufanya mawasiliano tukiwa kituoni. Wamekuja kunandi kuchukua mawasiliano namba za wazazi, tayari tumeshaambiwa tumefukuzwa shule na tayari mtihani wa kwanza. Sisi tunachoomba ni kwamba nandi tunahitaji kufanya mtihani. Tunahitaji kufanya mtihani, lakini pia shule iende ikafuatiliwe, maanake walimu wenyewe pia nao wana makosa. Mwalimu anakuja usiku, lakini basi waje sasa kwa nandi kwa utaratibu, anakuja na silaha, alafu anasema silaha za kawaida. Hivi hata kama ni wewe ni mwanafunzi kweli unaona watu wanakimbia, mwalimu ana silaha, utabaki? Hauwezi kubaki.
Mimi naitwa Neema John, ni mzazi wa Fredi Pantaleo Malia, na nimekuja hapa kwa ajili ya malalamiko ili serikali waweze kutusaidia. Mimi nimepewa taarifa ya tarehe 28, nimepewa taarifa tarehe 29 asubuhi saa 4 kwamba mtoto wako hatafanya mtihani kwa sababu amekamatwa, yuko kituo cha polisi Karatu. Nikauliza kuna shida gani? Nikaambiwa kwamba kuna fujo ilitokea siku ya Ijumaa na sasa bodi ya shule ikaendelea kukaa mpaka siku ya Jumatatu ndo tukapewa sisi taarifa kwamba mtoto amefukuzwa shule. Na baada ya hapo tulivyofika pale tuliambiwa bila shilingi 99,000 hawezi kumtoa mtoto. Na ndipo ndio 99,000 mwanafunzi mmoja. Na ndio nikatoa ile gharama shilingi 99,000 nikaweza kumtoa mtoto wangu ndani hiyo siku ya Jumatatu.
Tunataka haki hii, haki ya watoto ionekane, kwamba watoto watapata msaada gani baada ya haya. Tukamuuliza mkuu wa shule kwamba je, hawa watoto mliowafukuza tutapata haki gani yao ya msingi? Lakini mwalimu mkuu akatujibu akatuambia kwamba mtajua wenyewe. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili, bado hatujapata haki ya msingi ya watoto wetu hao ambao hawajafanya mtihani, kwa sababu mtoto tunamwomba tusaidie ili hawa watoto waweze kufanya mtihani. Tumekosa haki ya watoto wetu, tumepoteza future ya watoto na gharama ya kuwasomesha tumewasomesha bure, maana kama imefika hapa watoto hawajafanya mtihani, na maana hiyo ni bure. Hakuna kitu ambacho hawa watoto hawajapata msaada, hawajapata haki yao ya msingi. Kwa hiyo tunaomba hiyo haki ya msingi. Je, tunapataje haki ya msingi kwa watoto wetu?
Walifanya vurugu shuleni.
Aha.
Sio zilitokea vurugu, haziibuki.
Ndio.
Walifanya vurugu shuleni. Kwanza si kweli kwamba kuna nini ziliibuka, vurugu ziliibuka, wamefanya fujo wao. Na hukumu yao ni kufukuzwa shule 21. Na ukishafukuzwa shule umehukumiwa.
Ndio.
Utaratibu wake ni kukata rufaa ili uweze kuona kama unaweza kwa mamlaka nyingine ikakupa nafasi.
Ndio.
Lakini hapa tulipo hukumu ishatolewa na ameshafukuzwa shule na hawatafanya mtihani. Na mtihani unaendelea, sio kwamba labda kuna wanaweza kusema wakafanya mtihani, mtihani unaendelea. Ni kwamba wanafunzi waliofanya fujo Karatu,
Ndio.
uamuzi ulishatolewa, wamefukuzwa shule 21. Hiyo ndio taarifa.
Hebu jaribu kuwaulizia huko huko RIO au DO au mkurugenzi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ikishafika maeneo hayo tena mimi sio msemaji.